Mlango ule mtoto akenda akarudi pale pale, akaanza kulia, amefukuzwa, amepigwa, ametukanwa, lakini akarudi pale pale kwenye mlango akaanza kulia na kumlilia mamake mpaka mamake akamfungulia mlango. Akarudi yule shekhe akasema, hii ni darasa kubwa, nataka na wewe ukikimbilia kwa Mwenyezi Mungu ama ukimkimbia Mwenyezi Mungu basi atakaurudi. Hata ukifukuzwa naye fanya vyovyote urudi kwa nguvu mpaka atakubalia, kama namna yule mama alivyomkubalia yule mtoto. Na ndio tabia na wazazi kawaida katika watoto wao huwapenda watoto watatu. Wazazi, kila baba apenda watoto watatu. Wa kwanza mpenda mdogo mpaka awe mkubwa. Wewe ukiwa mdogo kwenu utasheuzwa, utapendekezwa, utapaa utakacho, utasikizwa, utaamrisha, utakataza, lakini kisha mkubwa hizo amri zako na makatazo yako usikizi tena. Kisha wa pili, yule ambaye kwamba hayupo amesafiri, baba na mama kwa mtoto wao amesafiri, huwa na hamu naye, kumpigia simu, kumpelekea pesa, watakujulia, wampenda, lakini akishakurudi hawana haja naye tena, nipeleke safari. Na tatu, pia mgonjwa, mtoto akiwa mgonjwa wazazi wake huwa wampenda sana. Yaani mtoto wake mgonjwa, sisi tulipokuwa watoto kwa wagonjwa kwa karaa, ukitaka soda ununuliwa, ukitaka chips ununuliwa, lakini sasa hebu pia tu baba ukitaka chips na soda uangalie kwenda sasa, kuna adabu wewe, kuna adabu. Lakini pale mgonjwa utaraia, usataka nini mwanangu, mkununulie nini, utakunywa nini, utakula nini, yaani uko katika raha kabisa. Basi ukiwa mgonjwa hutaki upoe wewe, lakini raha ni lakini kisha kupoa basi mambo yote huharibika. Hii yote ni katika yale malezi, na malezi makubwa ya watoto ni wafundishe kumpenda Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wawe na mahaba ya Mtume. Ndio mmoja Daktari Muhammad Abdul Yamani akatunga kitabu akasema, alimu auladakum mahabbata rasulillah, yani fundisheni watoto wenu kumpenda Mtume. Haya masomo waliyosoma ni somo moja la kufundisha kumpenda Mtume. Watoto wanapokuja katika maulidi ni kufundishwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wanapocheza katika safa au katika zefe ni katika kufundishwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapomchukua mtoto wako ukampeleka maulidini, basi yale maulidi huwa yakimuathiri na huwa ayapenda. Ndio utaona watoto watwarika wapenda maulidi, utaona wenyewe kwa kasida, utaona wenyewe kuja matwari. Yote ni katika yale mafunzo ya watoto, na sisi ndio wachunga, lazima tuwe watoto wetu tuwafundishe kumpenda Mtume kama na sisi tunapompenda Mtume. Na katika kufundisha mtoto kumpenda Mtume, katika hadhara za Mtume umshike mkono, umlete naye mbele, twende maulidini, twende maulidini, mpaka ule moyo wake azoee kwa kuna kitu chaitwa maulidi, kwa sababu mtoto kile unachomzoesha ndio huzoea. Kisha tukapata darsa kwa shekhe wetu, kadhi wetu Sheikh Rajab Kiungiza, naye akatuelezea ile rahma ya Mtume na ile muhimu watu kurahmiana, watu kusikitiana, watu kupendana. Hili ndio darsa kwamba ilitolewa na walimu wetu, na sisi pia tutazungumza kwa uchache ambayo tutakayokujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo hapa tuko katika markazi ya Imam Ibrahim, imeasisiwa alhamdulillah, na inaendelea na inshallah itaendelea, na tuomba Mwenyezi Mungu ujenzi ukamilike. Na kitu muhimu tunachoomba, tutaka hapa tupate msikiti katika kawanda hili, kupatikane na msikiti. Madrasa alhamdulillah, lakini msikiti bado hatujauona. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atampa tawfik Sheikh Ramadhan Karim, inshallah tupate msikiti ili kifika ile Ramadhan Karim tuswali kwenye msikiti inshallah taala. Haya ndio mahaba ya Mtume, na hivi ndivyo wanakusanyika wapendao Mtume Sisi kukusanyika katika maulidi ni kudhihirisha imani zetu na mahaba yetu ya kumpenda Mtume.
sallallahu alaihi wasallam.
Leo tumekusanyika watu kila sehemu, kutoka mwanzo wa Tanzania mpaka mwisho wa Tanzania, watu kutoka Dar es Salaam, watu mpaka mwisho kutoka Kigoma Bwafa, watu wa Nzega, watu wa Kahama, watu wa Kagongwa, watu wa Shinyanga, wengine wameteka Kahama Kagongwa, basi tutajua mwenyewe.
Alihama akagongwa ama akagongwa kahama. Sallu ala nabii. Sasa yeye atajaza. Maana niliuliza swala hili. Nikasema kagongwa kahama, makahama kagongwa. Nikamwambia atoka Shinyanga kagongwa ndo kahama. Na atoka Kahama kahama kisha ndo kagongwa. Kwa kila sehemu na kila mji, mpaka watu wa kutoka Arusha, mpaka watu wa kutoka Manyara, wote wamekusanyika katika kumwadhimisha na katika kumpenda Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia hadithi moja ambao tutaona Mtume alikuwa akipenda nini sana, na Sayyidina Abubakar alikuwa akipenda nini sana, na Sayyidina Umar alikuwa akipenda nini sana, na Sayyidina Uthman alikuwa akipenda nini sana, na Sayyidina Ali alikuwa akipenda nini sana, na Mwenyezi Mungu akipenda nini sana, na Sayyidina Jibrili akipenda nini sana, na Imamu Shafi akipenda nini sana, Imamu Abu Hanifa akipenda nini sana, Imam Malik akipenda nini sana, Imam Ahmad akipenda nini sana. Hawa maimamu kitu gani wakipenda sana? Na masahaba wanne kitu gani wakipenda sana? Na Sayyidina Jibrili alikuwa akipenda nini sana? Na Mtume alikuwa akipenda nini sana? Na Mwenyezi Mungu alikuwa akipenda nini sana? Na Abu Dharr alikuwa akipenda nini sana? Mtume alisema hubiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salat. Mtume asema katika dunia yenu napenda hubiba ilayya min dunyakum at-tib. Mtume katika dunia alikuwa akipenda mafuta mazuri, manukato, tura, mafuta mazuri, harufu nzuri, akipenda atib, mafuta mazuri. Tena wanisa, akipenda na wanawake, wala usielewe penda wanawake kama wewe unapopenda wanawake. Yeye akiwahurumia wanawake, akiwasikitikia wanawake, akiwapa haki za wanawake. Sio wewe lava mkubwa, sio kama wewe, wala sio kama jogoo, wewe ukwitu ukipitwa apitaye pale wewe sio mswanifu kuanzia kichwa kwenye maguu, sikupenda wanawake. Sio wewe simu yako imejaa picha za wanawake, si hivyo bwana. Yeye akiwahurumia, akiona imani, akiwasikitikia. Mtume akiwasikitikia sana wanawake, mpaka sema Allahumma inni uharrimu haqqa dhaifain almar'ati wa watifli, yani alwaladi walmar'a, yani mimi namtia makosani mwenye kuwaonea watu wawili, mwanamke na mtoto. Yani Mtume ndio aliokoa wanawake, Mtume ndio aliwapa mbele wanawake, Mtume ndio aliwapa haki wanawake. Kisha akipenda mafuta mazuri, akipenda yeye mwenyewe Mtume alikuwa akinukia vizuri, harufu yake ni mzuri, na yeye mwenyewe ni mzuri, maneno yake ni mazuri, sura zake ni mzuri, tabia yake ni mzuri, harufu yake ni mzuri. Mtume alikuwa akinukia, alikuwa hanuki. Leo nuka, yeye unukia, yani mzuri. Hata lile kapo mkapo ya Mtume ilikuwa ikinukia harufu nzuri.
Sallallahu alayhi.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Lakini lako hata mna kusema ukiswali hata usiinue takbiratul ihram, ukiinua kwa shida pale. Jasho la Mtume lilikuwa likinukia harufu nzuri, shehe. Jasho la Mtume likinukia. Leo watu wengine kina Muislamu wakisema bwana Mtume amelala katika majasho, wakaanza kukora ile jasho la Mtume na kutia kwenye kitupa, wakisema tunataka kumpaka bibi harusi wetu, tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wamwambia Mtume, tumeona hakuna harufu nzuri kama jasho lako. Yaani jasho la Mtume lanukia harufu nzuri. Je, jasho lako bwana mkubwa? Tena sio Mtume kama wewe. Kama Mtume kama wewe hatungekuamini wewe. Wewe uko hivi cha Mtume kama wewe. Lakini jasho la Mtume tena bila kura aini fi sala, yani Mtume jicho lake lilikuwa likitulia katika swala. Kitu anachokipenda Mtume kwa ni kuswali, si kitu anachokichukia ni swali. Hivi hapa kuna wengine kuswali shani, ni kweli ni urongo? Na anayekasirika ni huyo, anayekasirika ni huyo. Ama sema Bakar akasema hubiba ilayya min dunyakum thalatha, mimi katika dunia yenu napenda vitu vitatu: aljulusu baina yadayhi wa infaqu mali alayhi wa salatu alayhi. Msalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim
Sayyidina Abu Bakar asema mimi napenda mambo matatu, kukaa na Mtume. Kila saa nataka nikae na Mtume, nimwangalie Mtume.
Nataka nitoe mali yangu kwa sababu ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala.
Nataka nimswalie Mtume. Kwa hivyo wanakuja maulidini wafanya ile mambo Sayyidina Abubakar wakaa na Mtume, ule unamkaa ule unamtaja uko na yeye wewe. Mwenyezi Mungu asema ana jalisu man dhakarani. Mwenyezi Mungu asema mimi nakaa na mwenye kunitaja. Kwa hivyo na wewe ukikaa na Mtume, ukimtaja Mtume uko na Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana Mtume ajua swala zako, wakusikia, wajua jina lako, mswalia Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Na kutoa mali ni kwa sababu ya Mtume. Kutoa mali katika maulidi, maulidi ya Mtume, kwa hivyo wampa Mtume.
Allahumma salli
Wassalatu alayka, swala siulize kuanzia mwanzo Rabbi swali mpaka mwisho kwa mswalia Mtume, mpaka sasa kwa mswalia Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Sayyidina Umar akasema wa ana hubiba ilayya min dunyakum thalath, mimi napenda mambo matatu: al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar wa iqamatu al-hudud. Napenda kuamrisha mema na kukataza mabaya na kusimamisha hadi. Yaani mtu akikosa, Sayyidina Umar anapenda ampige boko. Sayyidina Umar alikuwa na kiboko chake kitandika kwa ajili yote. Wakati siku moja alimwona bwana mmoja katika wale wanaolewa, kuna siku hizi kuna design wanaume huolewa kama anavyoolewa mwanamke. Akabadilisha sauti, akatia na rangi nyele, akasuka nyele, akatia poda. Harusi ishafanya kadha wa kadha, sijui hapa Mwanza tumeshawahi kufanywa na kwingine kote zimefanywa harusi.
Allahu akbar.
Akamwona bwana anatembea kama ule mkufu, akaja akampiga kifito, akamwambia alislamu laysa bimayit, akamwambia Uislamu ukufa, nenda kisawa sawa. Sayyidina Umar akamtia mboko. Kwa Sayyidina Umar asema mtu akikosa ale mboko. Wakati mmoja kuna mmoja katika watu wake asema alifanya kosa la ulevi, Sayyidina Umar akasema apige mboko, akapiga mboko ule mtoto kutoka 60 akafa. Sayyidina Umar akasema timizeni miezi 20, hata kama amekufa mtoto wangu mtimizeni. Basi mtoto akamalizia 80, akaoshwa, akaswaliwa, akazikwa. Alipolala akaonekana ameingia.